Kwa majina naitwa Martin Rajabu, ni manager ya Products, Partnerships na Training Equity Bank Tanzania, ambapo leo hii tuko ndani ya maonyesho ya Nane Nane Dodoma, maonyesho ya kimataifa ya mwaka 2024, ambapo tumekuja kwa lengo kuu la kuungana na juhudi za serikali katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na kilimo endelevu, kwa sababu uti wa mgongo wa nchi hii ni kilimo. Kilimo ndicho ambacho kinaajiri zaidi ya asilimia 80 ya nguvu kazi ya nchi hii. Sasa ni kwa nini tuko hapa kama EQUITY Bank? EQUITY Bank sisi ni kwamba tuna mpango wetu wa muda mrefu ambao unaitwa African Recovery and Resilience Strategy, ambao mpango huu ni kwamba tumeamua kuweka kilimo kwa kutambua thamani ya kilimo katika uchumi wa nchi za Kiafrika, uchumi wa nchi kama Tanzania, kwamba kilimo tumekipa kama kipaumbele chetu namba moja. Tuna six pillars, lakini tumeona kwamba sekta ya kilimo ndio sekta mama ambayo tumeamua sasa iwe ndiyo kipaumbele chetu cha kwanza kabisa, ambapo tunatarajia kwamba by mwaka 2030 asilimia 30 ya biashara yetu yote, kama ni mikopo, kama si yani kichote ambacho kinahusiana na benki, asilimia 30 tuweke katika sekta ya kilimo. Kwa hiyo tukaona kwamba kwa siku ya leo tuwepo hapa Dodoma, tuwepo na ushiriki kwenye maonyesho haya Nane Nane ambayo tumekuwa tukishiriki kwa miaka mingi, lakini tunataka sasa tuweze kuwafikia Watanzania zaidi, tuwafahamishe Watanzania kuhusiana na hii strategy yetu especially kwenye kuwekeza katika kilimo. Na leo hii tukaona basi tuandae mafunzo maalum kwa ajili ya vijana, ambapo tuna vijana kama 300 ambao tumewachukua na kuwapa elimu ya fedha, elimu ya ujasiriamali, kwa sababu tunaamini sasa hivi kuna changamoto kubwa sana ya elimu ya fedha. Unakuta vijana, unakuta wanazungumzia hawana ajira, lakini kama benki tukiweza kuwaeleza vizuri, tukawafundisha na tukawaambia fursa zilizopo katika sekta ya kilimo ambao benki tunataka kukua nao, basi tutaweza kwenda pamoja na kukua nao pamoja na kutimiza lile lengo letu la kuhakikisha kwamba by 2030 biashara yetu yote asilimia 30 iwe ni katika sekta ya kilimo na chakula, ambayo ndiyo ile tunaita ni first pillar katika ule mpango mkakati wetu wa benki. Asante.
Kwa majina anaitwa Samuel Grayson Mjirima, ni mjasiriamali mdogo hapa Dodoma ambapo najihusisha na utengenezaji wa mvinyo wa zabibu. Kwa siku ya leo nimepata fursa kubwa sana ya kupata mafunzo yanayotolewa na EQUITY Bank. Mafunzo haya yamekuwa yenye tija sana kwangu kama kijana mjasiriamali, kwa sababu hapo mwanzo nilikuwa na changamoto kama mbili hivi. Ya kwanza nilikuwa napata changamoto katika kupata mkopo, kwa sababu mimi nipo katika kuongeza mnyororo wa thamani kwenye kilimo. Sasa benki nyingi nikienda wanataka paka labda wewe una shamba unalima, lakini mimi ni mtengenezaji wa mvinyo wa zabibu, kwa hiyo naongeza thamani kwenye zao la zabibu. Lakini siku ya leo nimepata fursa kupitia EQUITY Bank, nimejua taasisi mbalimbali ambazo naweza kushirikiana nazo kama mdau wa kilimo katika kuongeza thamani kwenye mnyororo wa thamani wa kilimo. Kwa hiyo nimeweza kuzifahamu taasisi mbalimbali ambazo naweza nikajiunga nazo na nikafanikiwa kupata mkopo, lakini pia nimefanikiwa kujifunza elimu ya fedha kama mjasiriamali mdogo, namna gani ya kuendesha mradi wangu na namna gani ya kuendesha pesa ambazo nitakuwa nimezipata labda kupitia mikopo hii ambayo inatolewa na EQUITY Bank.
Kwa majina naitwa Deborah Felix Sumari, ni muhitimu wa chuo cha serikali za mitaa kilichopo tawi la Dodoma mjini. Ni mshiriki wa Nane Nane katika mafunzo tuliopewa na Equity, na kama mshiriki nimenufaika vema na mafunzo haya kwa sababu asilimia kubwa ya vijana wanajua EQUITY Bank ni benki ambayo kwa kiasi chake ni ya matajiri tu, wanashindwa kupata elimu kwamba EQUITY Bank ni benki ambayo inanufaika na vyema na vijana kwa kuwapa asilimia 2 na kuendelea ya kile Ya mwanzo wa mitaji yao wanapotaka kuendesha biashara zao au chochote wanachotaka kukianzisha. Equity Bank ni benki yetu, ni benki yangu na ni benki yetu sote.
Kwa majina naitwa Teofora Madilu, ni mkuu wa kitengo cha kilimo biashara kutoka benki ya Equity Tanzania. Siku ya leo tumekuwa na vijana takriban 300 na lengo kuu likiwa ni kuwaonesha fursa zinazotokana na sekta ya kilimo. Kikubwa tunaomba umma ujue kwamba sekta ya kilimo ina changamoto nyingi ambavyo katika hali ya kawaida inamfanya kijana asiweze kukopesheka. Kwa hiyo ile taratibu wa kukopesha wa kawaida ambao mabenki yanafanya, automatically unamtenga kijana kutoka kuwa na sifa za kukopesheka. Kwa sisi kama benki ya Equity leo tunaambia nini vijana? Tunaambia kwamba tuna wadau tunaoshirikiana nao ambao kwa namna moja au nyingine wanatufanya tufungue milango kwa vijana waweze kukopeshwa, vijana pamoja na wanawake. Na sifa kuu ya ili kuweza kukopeshwa, mara nyingi mabenki yanaangalia kitu kama dhamana na uzoefu kwenye biashara mtu anayoifanya, lakini vijana wengi na wanawake hawana hizo sifa. Kwa hiyo moja kwa moja wanajikuta hawapo kwenye ile kundi ambao wanaweza kukopeshwa. Lakini ukiangalia pia sekta ya kilimo ilivyo kubwa na ambavyo imeajiri vijana wengi na wanawake wengi, kwa unajikuta kama hutakuwa na namna ya kuwafikia vijana, basi hutakuwa na hilo kundi kubwa ambalo lina mchango mkubwa katika uchumi wa nchi yetu.
Kwa majina naitwa Imelda Kihanga, ni meneja wa Equity Bank Dodoma. Nawakaribisha sana katika maonesho ya Nane Nane, lakini tuna huduma, tuna matawi zaidi ya 13 nchi nzima, na pia kufungua akaunti si lazima ufike kwenye tawi letu. Tuna huduma ya hapo hapo ambapo unaweza ukafungua akaunti kwa kutumia simu yako, unabonyeza *150*07#, unaweza kufungua huduma, kupata huduma.